Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Mgeni Jadi Kadika, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Rita Kabati.
Tatizo la fistula limekuwa likiwakumba wanawake wengi hasa maeneo ya vijijini, hali inayosababisha kuathirika kiakili na kimwili. Serikali ina mpango gani wa kutokomeza tatizo hilo nchini kwa kupeleka huduma hii katika mikoa mbalimbali na kanda ili wanawake wengi waweze kupata huduma hiyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na waziri mwenye dhamana Ummy Ali Mwalimu anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mgeni Jadi Kadika, mbunge viti maalumu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la fistula linatokana na mwanamke mjamzito kupata uchungu pingamizi kwa muda mrefu. Tatizo hili linaweza kuepukwa iwapo tutakuwa na huduma bora kwa wajawazito ili kuepuka uchungu pingamizi wa muda mrefu. Ili kuboresha huduma kwa wajawazito, wizara imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuelimisha jamii kupitia wahudumu wa afya katika jamii na vyombo vya habari kuhusu umuhimu wa kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Pili, kupandisha hadhi baadhi ya vituo vya afya ili viweze kufanya upasuaji wa kumtoa mtoto. Tatu, kuwajengea uwezo watoa huduma wa afya ili waweze kumfuatilia mjamzito wakati wa uchungu wa uzazi na ikibidi aingilie kati kabla kufikia uchungu pingamizi, na pia kuboresha mfumo wa rufaa ikiwemo magari ya kubebea wagonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, B, huduma kwa wagonjwa wa fistula zinatolewa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda za Bugando, Mwanza, KCMC Moshi na Mbeya Rufaa. Hospitali nyingine ni pamoja na CCBRT Dar es Salaam, Peramiho Ruvuma, Seliani Arusha na St. Gaspar Itigi. Jitihada zinaendelea kuwezesha hospitali za rufaa za mikoa ziweze kutoa huduma ya matibabu ya fistula.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Naomba niulize maswali madogo tu mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ugonjwa huu wa fistula umeleta athari sasa kwa wanawake, wakiwemo hata wanawake wa Iringa pamoja na wanawake wa Njombe pia, kutokana hasa na ukosefu wa vifaa vya kujifungulia na miundombinu migumu sana ambao wanawake wamekuwa hawavifikia hata vituo vya afya wala zahanati. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanawake kwanza hawajifungulii majumbani na vifaa kuwepo katika zahanati na vituo vya afya hasa vilivyopo katika vijiji vyetu huko mtaani kabisa? Swali la pili, je, serikali imebaini ni kwa kiasi gani wanawake wameathirika kutokana na ugonjwa huu wa fistula?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Rita Kabati, mbunge viti maalumu mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu kwanza niseme jambo moja kwa ufupi kwamba ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao unasababisha kuwepo kwa tundu lisilo la kawaida kati ya uke na kibofu cha mkojo au kati ya uke na njia ya kutolea haja kubwa. Na jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kulifafanua ni kwamba ugonjwa huu hausababishwi na laana, kurogwa au mwanamke kutembea na wanaume wengi wakati wa ujauzito. Nimeona Mheshimiwa Naibu Spika niliseme hili kwa sababu wanawake wengi wamekuwa ni wahanga. Sasa nikijibu maswali yake mawili ya nyongeza kwamba tuna mikakati gani sasa ya kuhakikisha wanawake wanajifungulia katika vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tulieleza katika wakati tunawasilisha bajeti yetu hapa ni kwamba la kwanza tutaendelea kutoa elimu kwa wanawake wajawazito kuhakikisha wanahudhuria kliniki wakati wanapokuwa wajawazito, na especially tutahamasisha wale wanawake wa kuanzia miezi miwili. Na swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo tutalifanya na ni kuhakikisha kwamba tunaweka huduma za upasuaji wa dharura katika vituo vya afya. Nimesikiliza michango ya waheshimiwa wabunge wakati wa mjadala huu ambao unaendelea wa bajeti ya serikali, hasa wabunge wa chama changu, wanawake wa Chama cha Mapinduzi wameongea kwa sauti kubwa sana Kuhusu umuhimu wa kuboresha huduma za upasuaji wa dharura. Kwa hiyo nataka kumthibitishia Mheshimiwa Rita Kabati kwamba bajeti ya Wizara ya Afya inayokuja itahakikisha kwamba tunaweka vichocheo vya kuwafanya wanawake wahudhurie kliniki, na nilishasema tutatoa vifaa vya kujifungulia kwa wanawake 500,000 kuanzia mwaka wa fedha wa 2016-17. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili, madhara ya ugonjwa huu wa fistula. Yapo madhara ya kiafya, madhara ya kiuchumi na kijamii. Ya kiafya kama nilivyosema, mwanamke anatoka na mkojo bila kujizuia, lakini pia haja kubwa inatoka katika njia ya uke. Kwa hiyo hayo ni madhara ya kiafya, na 85% ya wanawake ambao wanapata fistula wanapoteza watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, madhara makubwa ni ya kiuchumi na kijamii. Wanawake wengi wanaachwa na waume wao kwa sababu tu wamepata ugonjwa huo wa fistula, lakini wanawake wao hawawezi kufanya shughuli za kujiletea maendeleo yao kwa sababu wana harufu, hawezi hata kufungua duka la maandazi au kigenge. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ninataka kuwathibitishia wanawake, ugonjwa wa fistula unatibika na matibabu yake yanapatikana katika hospitali zetu. Lengo la Wizara ya Afya ni kuhakikisha wanawake hawapati fistula, lakini kama wakipata basi wapate matibabu. Kwa hiyo katika hospitali zetu zote za rufaa za mikoa tutahakikisha huduma za upasuaji wa matibabu ya fistula zinapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Maria Kangoye.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la fistula limekuwa likiongezeka kadri miaka inavyoenda, hususan maeneo ya vijijini. Je, serikali ina mpango gani wa kuelimisha wakunga wa jadi ili kupunguza tatizo la fistula na vifo vya mama na mtoto?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Maria Kangoye, mbunge viti maalumu vijana, kwa kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiri sitatendea haki wa Tanzania kama sitakiri kwamba fistula inawapata wanawake walio katika hali ya chini ambao wako vijijini, na kwa sababu ya uhaba wa miundombinu wa vituo vya afya, lakini uhaba wa wataalamu, pia usafiri wa kutoka pale nyumbani kwenda kituo cha afya, na wanawake wa mijini ambapo kunakuwa na msongamano wa watu katika upatikanaji wa huduma za afya. Sasa Mheshimiwa Kangoye anataka kujua serikali tutawahamasisha au tutawashirikisha vipi wakunga wa jadi ili waweze kuhakikisha kwamba na wenyewe wanashiriki katika kuokoa vifo vya kina mama wajawazito. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli 48% ya wanawake wa Tanzania bado wanajifungulia majumbani, maana yake wanajifungulia kwa wakunga wa jadi. Kwa hiyo Wizara ya Afya itaendelea kuhakikisha tunawapa elimu na kuwaelewesha kwamba wasitoe huduma za kujifungulia kwa hao wanawake wanaowafuata, wawe kama ni sehemu ya rufaa. Mwanamke akienda kwa mkunga wa jadi, basi yeye ampeleke au amhamasishe kumpeleka katika kituo cha afya. Ni jambo ambalo tutalifanyia kazi, lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo kwa wakunga wa jadi jinsi gani ya kuwahudumia wanawake wajawazito ili tuweze kuepusha vifo vya kina mama wajawazito. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana nilisema tumeamua kuanza kutoa vifaa vya kujifungulia kwa wanawake wajawazito ili kuwa kichocheo cha wao kwenda sasa kwenye vituo vya afya vya kujifungulia badala ya kujifungulia majumbani. Jambo ambalo tutalipa kipaumbele. Niwathibitishie wabunge wenzangu wanawake, mimi ni mama, nimepita leba mara mbili. Kwa hiyo suala la uzazi salama kwa mwanamke ni suala la kipaumbele kwangu. Mheshimiwa Naibu
Mheshimiwa Bahati Abeid.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo hili la fistula wanawake wanapolipata huwa wanatumia pesa nyingi ili kupona. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kwa wanawake wanaopata tatizo hili wakatibiwa bure?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Nimshukuru sana Mheshimiwa Bahati Abeid, mbunge wa jimbo la Mahonda, kwa swali lake zuri. Mheshimiwa Naibu Spika, sera yetu ya afya Inasema mwanamke mjamzito ndio anatakiwa kupata matibabu bure, na huduma hizi za fistula especially suala la upasuaji zinafanyika baada ya siku 40 baada ya mwanamke kujifungua. Kwa hiyo niseme tu tumelibeba, naomba nilipokee, haliko kisera, lakini kwa sababu kama unavyosema ni jambo ambalo linawaathiri wanawake wengi hasa wa vijijini, nitakaa nitashauriana na wenzangu tuone ni jinsi gani tutatoa matibabu bure kwa wagonjwa wa fistula. Lakini nishukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya CCBRT. CCBRT wao wanatoa matibabu bure kwa wagonjwa wa fistula. Kwa hiyo ni changamoto kwetu sisi wa serikali pia kuhakikisha kwamba na matibabu hayo bure ya fistula yanapatikana katika hospitali za serikali. Changamoto kubwa ni kwamba ule upasuaji unachukua masaa 6 na daktari anatakiwa ainame kwa masaa 6. Kwa hiyo tutaangalia ni jinsi gani tutakuja na incentive package ya jinsi gani ya kutoa motisha kwa madaktari wetu bingwa wa magonjwa ya kina mama kuwafanyia matibabu haya bure badala ya kulipia. Lakini nawashukuru sana CCBRT.